Karibu tena mtazamaji wa Hotmix ya EATV na Eid Mubarak popote pale ulipo, na kimsingi naendelea vivyo kukutakia sherehe njema ya Eid popote pale ambapo unaendelea kusherehekea Eid na kama ambavyo umeipokea. Mimi ni Samson Charles. Kila siku za Jumatatu tunakuwa na mijadala ambayo imekaa kijamii zaidi, na hii leo basi tutakuwa na mengi sana kujadili, tukiangazia jinsi ya kuishi maisha mema baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Namna gani basi tunaweza tukaishi hayo maisha mema baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani? Kwa sababu hakuna mtu asiyopenda mwezi mtukufu wa Ramadhani, hata Wakristo kama mimi huwa wanaumezea mate sana mwezi wa Ramadhani, kwa sababu ni nyakati ambazo unashuhudia maisha yanakwenda yanakuwa mema kidogo. Tulivyokuwa wadogo sisi bwana, tulikuwa tunachota maji kwa mama mmoja tu, mama Mwazani, bure kabisa. Kuna vitu ambavyo tulikuwa tunapata bure bure kwa watukufu wa Islam kwa sababu ya mwezi mtukufu wa Ramadhani ambao baada ya siku 29 ama 30 hii leo wamehitimisha funga yao hiyo, na baada ya hapo basi leo ndo wanasherehekea na kesho ni Idi Pili. Kujadili hili ya jinsi ya kuwa na maisha mema baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani, nipo na Maalim Abal Hassan Juma. Huyu anatokea Masjidi ya Tabata. Unajua Maalim,
Naam.
hizi lugha hizi nilikuwa najaribu kufanya practical kidogo.
Ndiyo.
Kwa tutakuwa nazitamka hivyo hivyo, lakini asante sana kwa kuja. Asante sana.
Nashukuru sana.
Unajua huu ni mwezi ambao kila mtu huwa anautamani uje, na anautamani kutokana na namna ambavyo unakuwa umebeba utakatifu ndani yake. Nini ambacho kimejificha na huwa hatukioni miezi mingine, lakini kimo ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani?
Nashukuru. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi alladhi la yukhayyibu man qasada bal kullu man qasada sadiqan wajada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah ta'ala 'uluwan kabira an aqwali man jahada. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu afdalun nabii taqarruba ilayhi wa abada. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad fil awwalin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil nabiyyin wa salli wa sallim ala sayyidina Muhammad fil akhirin fil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Ama wapendwa watazamaji wetu, katika masala ya kuelezea funga ya swaumu ya Ramadhani au yale ambayo yamefichikana ndani ya mwezi wa Ramadhani, siri kubwa ni imani. Na ukiangalia swala la imani ndio linalobeba faraja kwa kila jambo, kama nitavyoelezea katika amri ambayo iliyokuja ya kulazimisha waumini waweze kufunga funga ya mwezi wa Ramadhani, imeleta mambo matatu. Kwanza, Mwenyezi Mungu mwenyewe ametuita enyi mliokuwa na imani, cha kwanza. Alafu katikati akaleta amri ya swaumu. Alafu mwisho akaleta faida ile inayopatikana baada ya swaumu, maana yake ni kuwa wacha Mungu. Kwa hiyo utaona swaumu imekaa katikati ya imani na ucha Mungu.
Okay.
Sasa ili uweze kufunga swaumu, kwanza uwe na nini? Na imani. Na kama tunavyojua imani inafanya mambo mengi sana yakaweza kupatikana. Wale ambao wanaochimba mali za kutoka ardhini wanapata matumaini kwa sababu ya imani zao za kupata mali. Utaona mlima mkubwa, jabali ni kubwa, lakini watu wanalipasua pasina tatizo lolote kwa sababu ya nini? Ya imani.
Imani.
Unapofanya kazi, maadamu umeahidiwa utapata pesa, kwa sababu ya imani yako utapata pesa, basi unafanya kazi wala hakuna tatizo. Kwa hiyo siri kubwa katika ibada hii ya swaumu ni imani.
Okay.
Na pia vile vile katika kuangalia, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam asema akmalul mu'minina imana wa ahsanuhum khuluqa, kwamba alikuwa amekamilika zaidi yule Muislamu ni yule mwenye imani. Ili uwe na imani vizuri katika dini ya Kiislamu, au ili uwe ni muumini mzuri katika dini ya Kiislamu, yatakiwa uwe na imani. Alafu akaendelea kusema na yule aliyokuwa ni mzuri zaidi Muislamu ni yule mwenye tabia nzuri.
Okay.
Sasa utakuta imani si peke yake, yataka na tabia iwe ni nzuri. Naam.
Sasa Maalim, umenigusia swala la kuwa na imani na ukikazia kwamba hicho ndicho ambacho kinasababisha tunaona watukufu wa Islamu wakiwa na nidhamu kubwa kweli kweli ndani ya huu mwezi.
Naam. Ndio.
Kwani hiyo miezi mingine mambo watu wanakosea wapi?
Taib. Cha kukosea labda tuelezee, kwa sababu tunapokea mafundisho kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama kwamba inapokuja Ramadhani milango ya pepo au milango ya mbingu inafunguliwa, milango ya moto inafungwa, mashaitani yanafungwa. Sasa tuwajiuliza, huu uovu, ubaya huu unapatikana wapi? Kwa hiyo tunarudi kwa mwanadamu. Mwanadamu yuko na nafsi, na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye ndio kiongozi wetu anatuelezea kwamba nafsi, yani kati ya mashaitani na nafsi, anasema nafsi imekuwa ina uovu zaidi kuliko mashaitani. Kwa hiyo utaona mashaitani hawana nguvu zaidi ya nafsi ya mtu ile aliyokuwa nayo. Sasa vile ukiona ndani ya mwezi wa Ramadhani watu wametulia, kwanza kuna msaada wa wale mashaitani ambao ndio washawishi wanakuwa hawapo. Lakini lengo kubwa ni la mtu kutayarishwa kwamba inawezekana hata ndani ya nje ya Ramadhani ukaishi kwa maisha haya. Na ndio maana tukawa tumepata maamrisho ni magumu, japo nataka kuelezea, wengi wamesema au wanapenda kuwaelezea wafungaji pole na swaumu. Swaumu sio adhabu.
Okay.
Umeona, swaumu ni ibada na swaumu wala sio adhabu. Kama vile watu wanavyoona ile, kwa nini mtu anajizuia kula chakula kizuri? Kwa nini mtu anajizuia kunywa maji wakati mwingine kuna joto? Kwa nini asinywe maji ya baridi? Au kwa nini mtu amejizuia hata kukutana na mkewe? Yote haya ndio yanaitwa saumu katika mwezi wa Ramadhani. Maanake ni kujizuia kula kuanzia ile alfajiri mpaka jua linapozama, kula na kunywa. Pia vile vile na kumwingilia mkeo hauruhusiwi mpaka muda huu ukiwa umemaliza. Hii ndio saumu. Lakini ndani ya saumu pia Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anatufundisha, anatuambia asaum nisfu sabri, kwamba saumu ni nusu ya kusubiri. Sasa subira ni nini? Subira ni kuizuia nafsi katika mambo unayoyapenda na hata yale mambo ambayo hauyapendi. Kuna vitu mwanadamu anafanya kwa subira yake, ni kwamba anajizuia. Unatamani ulime leo uvune kesho, lakini unafanya subira kwamba bado kwanza. Unasoma masomo yako leo, unataraji kupewa tuzo au kufanya mtihani wa kumaliza masomo miaka 4 ijayo. Ni kitu gani kinafanya ukaendelea? Ni ile subira. Kwa hiyo utaona katika swaumu kuna subira, na subira iko katika makundi mawili, katika kufanya yale yaliyokuwa mazuri na kadhalika kuacha yaliyokuwa mabaya. Kwa hiyo unapotaka kufanya mazuri lazima uwe na subira, kwa sababu unafanya, yawezekana ulitaka kufanya maovu, sasa unajizuia na yale maovu ili ufanye yale mazuri. Na kadhalika kwenye mabaya unajizuia usifanye mabaya, labda ulitaka uyafanye, sasa unajizuia, nafsi ishakushawishi, lazima umuongopee mtu. Kama vile nitavyoelezea Mtume sallallahu alaihi wasallama alipokuwa anatuelezea. Imepokewa kutoka kwa sahaba anaitwa Abu Huraira, ni sahaba mkubwa sana, aliyopokea hadithi kutoka kwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam akisema, innama saumu junnatun, kwamba hii saumu imekuwa ni hifadhi ya wewe kutofanya mabaya na kufanya mazuri. Ndio saumu, yani funga ile, sio?
Okay.
Alafu akaendelea kusema, idha kana ahadukum swaima, itakapokuwa miongoni mwenu nyinyi Waislamu au wenye imani amefunga, basi angalia Mtume anatuambia nini? Anasema wala fala yarfath, basi asiongee maneno mabaya. Na hii ni amri ya kutoongea maneno mabaya. Na hapa kwenye maneno mabaya hata yale mukaddimati, yani yale ya kuanzia. Kwa mfano, unapotaka kumtapeli mtu, kuna maneno mazuri unaanza, umekatazwa. Unapotaka Kuongopa kwa jambo lolote, kuna maneno mazuri unaanza. Unapoanza kumtongoza binti au dada, lazima uanze maneno yale ya kwanza kwanza mazuri ya kumvutia.
Ya kumvutia.
Tumekatazwa kwamba itapokuwa mtu anaswaumu asifanye hayo, kwa sababu ukiyafanya utakuwa umejishindisha na njaa, hautopata zile fadhila.
Okay. Sawa sawa.
Alafu akaendelea kueleza, maana ni ndefu kidogo, si ndefu hivyo.
Okay.
Akasema wala yajhal, na kadhalika usifanye mambo ya kipuuzi puuzi. Kwa mfano mtu anaweza akaja akakwambia tufanye jambo la kipuuzi, usifanye. Sio, tafuta yale mambo yenye manufaa ndio uyafanye. Alafu akaendelea kusema wa inimruun qatalahu, ikiwa kama mtu atakuja kukutukana au kutaka kukugombeza, hasa kukugombeza, au shatamahu, au akakutukana, anatufundisha nini Mtume? Anasema faliyakul, basi sema inni swaimun, inni swaimu, mimi nimefunga, mimi nimefunga, kuonesha ni mwezi ambao hautakiwi wewe uwe na tabia mbaya.
Sasa Maalim, unajua of course wanaokuelewa sasa hivi wanaweza kuwa ni watukufu wa Islamu wengi sana, japo kuna Wakristo wa vile ambao wanakufuatilia.
Naam. Naam.
Pale mwanzo nimejaribu kufuatilia kwa makini, ukaniambia kuhusu ile miezi mingine, huu mwezi mtukufu huu kimsingi kuna yule sheitani ambaye anakuwa ni kama amefungwa kidogo katika masuala ya kushawishi watu kufanya mabaya, au sio?
Naam.
Sasa hebu tucheki sasa hiyo miezi mingine ambayo tunakuwa hatufaidi matunda ya watukufu wa Islamu ambao wanatoa misaada mbalimbali. Masjidi pale Tegeta nimeona watu wanatoa misaada, watu wanalishana uji, kuna bonge la upendo. Kuna nini sasa Maalim Jumaa ambacho kinaweza kikatuimarisha tuendelee kufaidi ya matunda, kwa sababu huu mwezi mtukufu huo unafaidiwa na jamii kubwa kweli kweli.
Ni kweli, na miongoni mwa mwezi kama huu umekuwa una fadhila nyingi ambazo zinapatikana kiroho na hata kimwili. Zaidi tuko kwanza kiroho. Unapokuwa na imani tayari kuna kitu ambacho kimekupelekea uamini. Ndani ya mwezi huu wa Ramadhani ambao uliomaliza, ukifanya lile jema moja ambalo ungefanya nje ya mwezi wa Ramadhani unapata ziada.
Okay.
Kama ulitakiwa kupata 10 basi utapewa 70. Ndio ukiwa ndani ya mwezi wa Ramadhani unapata nyingi zaidi.
Okay, nje ya mwezi wa Ramadhani. Okay, sawa sawa. Sawa.
Lakini ukiwa nje ya Ramadhani unapata za kawaida. Yani kwa sisi Waislamu tunaamini ukifanya wema mmoja unalipwa mara 10. Lakini ndani ya Ramadhani unalipwa zaidi kuanzia yeah, exactly.
Bonus. Sawa sawa.
Umeona, kwa ajili hiyo watu wanafurahia kupata hizo fadhila nyingi. Umeona, ndani ya mwezi wa Ramadhani unapomlisha yule aliyofunga mwenzio unapata thawabu kama alizozipata bila yeye kupungukiwa.
Okay.
Lakini ukiwa nje ya Ramadhani utapata thawabu 10 kwa sababu umemlisha au umemsaidia yule mwenye njaa. Kwa hiyo kutokana na hali kama hiyo, imekuwa ni mwezi watu wanajihamasisha zaidi kufanya yale mambo mazuri, lakini lengo kubwa ni kukujenga wewe kuweza kuzoea kufanya yale mambo mazuri na kuacha yale mambo mabaya.
Mabaya.
Ikiwa umeweza mwenyewe kuacha chakula chako unapenda, mkeo unayempenda, naam, naam,
Kuacha mkeo. Hivi pale kwenye mke pale au mume hivi, wanaruhusiwa sasa muda gani sasa
kwenye ndio ya vile vile kama chakula ya, kwa sababu kwenye saumu nimeeleza,
kwenye mke wake? Kama chakula. Sasa mimi naona watukufu wa Islamu wanafuturu saa 5 usiku.
hapana, kuna taratibu zake, kuna taratibu.
Ah, okay, kuna taratibu zake.
Taratibu ziko. Unajua zamani kidogo saumu ilikuwa ngumu, yani ilikuwa muda wa kula ni kati ya ile magharibi inapotoka adhana mpaka adhana ile ya pili ya swala ile ya saa 2 ambayo ni al-isha, ndio muda wa kula.
Okay.
Adhana ikitolewa saa 2 hakuna kula. Alafu sharti nyingine ilikuwa ukija ukilala kuanzia ile saa 1 ukilala basi we huli tena.
Aha.
Sasa Waislamu wakati ule yakawakuta matatizo, mtu amerudi amechoka na kazi ngumu, amejipumzisha, usingizi umempitia, hawezi kula tena.
Da.
Sasa inabidi mchana tena na hii saumu iliyotangulia, watu wakawa wanaelekea kuzimia.
Wakaenda kupeleka mashtaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mm.
Bakhti, kwa sababu ibada hizi sio adhabu, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatupenda sana, anatufanyia mambo yetu rahisi.
Mm.
Yoyote utakayesikia nakwambia mambo ya ibada au mambo ya twaa au mambo ya imani magumu, muongo.
Mhm.
Tumewekewa wepesi zaidi.
Mm.
Na ndio maana utaona katika saumu, ikiwa unaumwa unaambiwa usiendelee na saumu, kula, utalipa siku nyingine.
Okay.
Ukiwa kwenye safari, kuna dhiki za safari, unaambiwa kula, utalipa.
Mhm.
Kwa hiyo mambo ni rahisi rahisi tu.
Siku nyingine. Mhm.
Kwa hiyo ya kusema kwamba wale wanaoftari kuanzia saa 5 wanachelewa kwa sababu kuna muda maalum, ni kuanzia saa 10 ya usiku na dakika 40 wakati mwingine tunasema ile alfajiri ya kweli, una muda ule ndio mwisho wa kula.
Okay. Yeah.
Kwa hiyo mchana wote utajizuia kula, kunywa na kukutana na mkeo. Haya ni katika mambo ya kawaida, lakini kwa sababu kuna mambo ya hisi na kuna mambo ya maanawi. Yaani kama kwenye mambo ya kompyuta useme ni hard na soft,
Mm.
hardware na software.
Software. Okay.
Umeona yale mambo ya maanawi ni yale ambayo ukisema uongo unapoteza zile thawabu za swaumu, na mambo ya hisi ndio kama hiyo kula au kunywa mchana wa mwezi wa Ramadhani inakuwa, au kukutana na mkeo, na umefunga, ya ndo mkeo huyo, umefunga ndoa, haitakiwi mchana kukutana naye, unatakiwa usubiri.
Mhm. Mhm. Au kutana na mkeo pamoja kwa mmefunga ndoa. Mm, mm, mm.
Ikishafika ule muda wa kuftari, tumefundishwa pia usianze na mkeo, hatujafunzwa hivyo. Tumefundishwa tuanze na tende.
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 Mm.
Futari uanze tende, date, tende.
Tende hizi wanaita date. Okay. Mm.
Umeone? Katika tende kuna siri kubwa ambayo iko ndani ya tende ambayo ndo watu wameambiwa waanze nayo. Ukikosa tende ikaja daraja ya pili ni maji. Uanze na maji safi. Kwa hiyo utaona kuna siri nyingi kwa nini uanze hiki uje na hiki.
Sawa.
Sasa umeshajizuia mchana mzima, mwili kuna vitu unapoteza. Alafu unakuja tena kukutana na mkeo unaenda kupoteza vitu vingine.
Mm.
Utachoka, alafu utasema ibada hii ngumu inakuwaje? Kumbe wewe ndio hufuati ule utaratibu.
Mtiririko.
Naam.
Asante sana. Bwana, muda mchache ujao nitakuja kuendelea na Maalim Abal Hassan Juma ambaye anatokea katika masjidi ya Tabata. Usitoke. Bwana, big up kwa watukufu wa Islamu kadha kadha ambao mnafuatilia Hotmix ya EATV, akiwemo ndugu yangu Hassan Mtima ama Chilu kutoka hapo Temeke Mwisho. Mimi ni Samson Charles, na kimsingi kuna mengi ambayo tunaangalia namna ya kufanya namna ambavyo moja kwa moja unaweza ukaishi maisha mema baada ya mfungo wa mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maisha yanakuwa mema kweli kweli kwa sasa hivi. Na ukizungumzia hivyo unazungumzia hata mitindo ya uvaaji Sheikh Juma, Maalim Juma, uvaaji, namna ambavyo watu wanapeana zawadi, upendo na kadhalika.
Naam.
Sasa nataka ukazie hapo kuhusiana na mwezi wa 7, wa 8, wa 9 mpaka wa 10, na wale ambao mjanialika Idi mwezi wa 12 na mimi na Krismasi. Kwa hiyo mjipange. Kwa hiyo kuna nini ambacho kimsingi watu wanaweza wakazingatia sasa, kwa sababu tunapenda kuona mambo mema, Maalim Juma.
Ni kweli. Kama nilivyoelezea, nilikuwa nimeanza na imani.
Mm.
Sasa sikuja kwenye tabia nzuri.
Mhm.
Imani tumeshaona ni kukubali yale ambayo Mwenyezi Mungu kakuamrisha na yale ambayo aliyokukataza kuyafanya. Na mara nyingi kwenye imani huwa ni siri ya wewe na Mola wako. Unaweza ukajionyesha una imani sana, kumbe kwenye moyo ni mwovu sana.
Mweupe. Mhm.
Sasa tuje kwenye tabia.
Okay.
Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndio alomtuma au ndio alomchagua kipenzi chake Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, amemsifu akasema, wa innaka la ala khuluqin adhim, hakika yako wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama umekuwa na tabia nzuri za juu sana, tabia nzuri.
Mm. Maalim, nitakuwa nakatisha.
Naam, ndio.
Tuna Saidi kutoka Singida, namuona kwenye simu. Karibu sana Saidi.
Asante sana. Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
Bwana, mimi nauliza kwamba katika huu mwezi mtukufu mbona na khilafu zinatokea, kwa mfano kwenye Idi, kwa mfano kwenye Idi hii iliyotukia jana, kuna wengine wameswali juzi, wengine wameswali jana.
Okay.
Sasa
Ahoy.
nauliza kwamba kuna miezi mingapi katika Uislamu? Mbona haieleweki katika dunia yetu hii ya Kiislamu watu wanaswali?
Of course nimemwelewa Saidi na Mali mtakuwa mmemwelewa.
Naam.
Utakaoje kuligusia pa kwa Eid, labda aligusa haraka kabla labda au tuanze tukate kwanza kiu yake.
Nitaligusa na hilo, ni kweli.
Kwa nini wengine kwa kweli jana hata nimeona taarifa za habari za mataifa Uarabuni kule watu wameanza kula pilau jana. Sisi tumekalishwa hadi leo mahali.
Na mimi kwa ukweli nimefungua leo, ina maana nimekamilisha siku 30. Katika dini ya Uislamu ina taratibu zake, na kwa ukweli watu lazima wafahamu elimu ya nini. Elimu katika dini ya Uislamu inataka watu wasome, yani wasome vizuri na wakae na mashehe vizuri ili waweze kuelewa masala.
Okay.
Katika sharia kuna kitu kinaitwa nasu. Kuna vitu vitatu inaitwa nasu, alafu kuna kitu kinaitwa dhahir. Nikisema nasu ni kama vile ukiambiwa Mwenyezi Mungu ni mmoja, wala hakuna mtu atakuja kukwambia wa Mungu ni watatu. Tayari umeshajua ni mmoja ni mmoja. Lakini dhahiri ni kile kitu ambacho kinaweza kusemwa wewe ukaelewa kwa uelewa wako na mimi nikaelewa kwa uelewa wangu. Kwa hiyo swala la mwezi lilivyo kuna tofauti, na hizi tofauti haziwezi kumalizwa isipokuwa watu wakiendelea kusoma wakaelewa, kwa sababu hadithi ya Bwana Mtume moja tu ilikuwa inatosha watu wakamaliza mgogoro huu wa mwezi, kwa sababu tunaambiwa mwezi duniani ni mmoja. Inakuwaje hawa waseme wameona waone ni miezi mingapi? Sasa masala kama haya
Sasa mtu kama Saidi unamsaidiaje ya kwamba Waarabu kule walikosea ama sisi tuko sahihi sana?
ndio namuelewesha.
Okay, kwa kifupi makimda.
Maana kwa kifupi, wakati mwingine masala haya nataka urefushe kidogo ili mtu aelewe, kwa sababu wale Waarabu kuna kikao kilikaa cha kiulimwengu, wasomi wa kiulimwengu walikutana kuyaelezea masala kama haya, na wamekaa kwenye kikao siku 5 wakijadili.
Okay.
Maamuzi waliofikia ni kwamba kila watu wafuate mwandamo wao. Wamemaliza.
Kwa hiyo na sisi huku
Kwa kama ni Waarabu wamefuata mwandamo wao, wako sahihi.
na wako sahihi.
Sasa nyinyi huku kuwafuata kule mnatoa wapi?
Kwa hiyo inabidi sisi tusikilize huku kwetu.
Ndio inavyotakiwa.
Okay.
Alafu uzuri tuna viongozi wetu wa dini ambao kitabia nzuri, ndio maana nikakwambia sijaingia kwenye swala la somo la tabia nzuri. Inatakiwa tuwaheshimu viongozi, wamepewa mamlaka. Kama kakupotosha dhima anaipata yeye, lakini hawezi kukupotosha kwa sababu hayuko peke yake. Kuna jopo la wanazuoni ambao wanaelewa, wakalikuelezea jambo wakakubaliana. Sasa pamekuwa na maelezo ya kuleta chuki kwamba unapotaka kumuua mbwa umpe jina baya. Sasa watu wanasema wale ambao waliofungua leo wamefuata BAKWATA.
Oho.
Sasa BAKWATA sio
Basi. Sasa hizi tuzimalize kwa sababu nina sekunde 30.
sawa sawa.
Naomba tutaje yale ambayo ulikuwa umesema. Ya kwanza ilikuwa imani, ya pili tabia.
Afu tukaja tabia nzuri, sawa.
Tutaje tu watu tufafanue. Cha tatu yani tutaje na sekunde 30.
Sasa kwenye sawa, yani kwa ujumla tukiwa na tabia nzuri ndivyo tutakavyoishi vizuri katika maisha mengine. Kwa mfano kuna sahaba tabi mmoja alikuwa anaitwa Uwais Qarni, alikuwa anaishi Yemen. Yule bwana alikuwa mcha Mungu, lakini alikuwa maskini sana. Lakini kutokana na tabia nzuri watoto walikuwa wakimpiga mawe, lakini hakuwatukana wala hakwenda kuwapiga sana. Aliwaambia kama ni budi kunipiga hayo mawe basi nipigeni, msiniharibu tu magoti yangu nikashindwa kuswali.
Oh.
Angalia watu walivyokuwa na tabia nzuri. Hakusema nitawapiga, kwa nini mmenipiga mawe? Akamwambia kama mmeona wa vijana kunipiga mawe ni bora, basi msiniumize tu ili nikakosa kuswali. Naam, naam.
Sasa Maalim, leo kuna pilau wapi? Sijapata mwaliko.
Ni kweli kama Mtume alivyosema, waliokuwa wamefunga wana furaha mbili, Furaha ya kula kama tulivyokuwa tukila ndani ya mwezi wa Ramadhani, na leo ni siku ambapo tumemaliza ibada, tumekula. Maana Idul Fitri maana yake ni sikukuu ya kula.
Okay.
Naam. Kwa hiyo na furaha ya pili ni naam.
Basi mimi kutoka hapa nakufuata, au sio?
Karibu, wallahi karibu na karibu sana.
Asante sana.
Naam.
Na nikitoka hapa navamia mtu yote yule ambaye hajanialika, au sio bwana? Haiwezekani watu mpaka sasa hivi sijapokea mwaliko hata mmoja. Lakini Eid Mubarak popote pale ulipo. Mimi ni Samson Charles, tuonane tena siku ya kesho.